Tufungue Biblia zetu Waefeso mlango wa 6 na tutaanza kusoma mstari ya 10, tusikie neno la Mungu. Waefeso 6:10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo twaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja. Nanyi mkiisha kufanya yote, simameni imara. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmeifunga ukweli kiunoni na kuvaa diri ya haki kifuani. Nayo miguu yenu ifungiwe utayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya hayo yote, twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Vaeni chepeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati mkiwaombea watakatifu wote. Mnakumbuka Jumapili iliyopita tulijifunza kwamba ikiwa umeokolewa na umeamini Yesu, wewe unakuwa askari jeshi. Na kama askari jeshi ajishughulishi na mambo ya ulimwengu, sisi ikiwa Yesu ametuokoa, sisi ni askari wa Yesu, tusijishughulishe na mambo ya ulimwengu huu, tuangalie mbele, kwa sababu mwito wetu ni mkuu. Tukiwa askari wa Yesu, tuipeane kwa yeye, kwa sababu yeye ametuandika kazi kama vile askari wa kawaida wanafanya. Na pia tukaona ikiwa tumeokolewa ni kama sisi watu wanakimbia ili washinde. Na unajua watu wanakimbia, wanafuata sheria ili waende kile imetakikana, na kunasema wale watadumisha imani yao hata mwisho watapata tawi, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Na tukaona hata Ukristo, maisha ya Ukristo ni kama mtu anapanda shamba mbegu, kwa sababu anavumilia mpaka apate mavuno. Kwa hivyo Ukristo, maisha ya Ukristo lazima tuvumilie mpaka mwisho. Na hata tukaona kutoka hapa Waefeso 6 tukajifunza tuna adui mkuu, yeye mwenyewe ni shetani. Hiyo ndio Waefeso 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Kazi Mkristo lazima tupigane na shetani. Tukajifunza hata Mungu mwenyewe ametupatia silaha, na hata hiyo mstari wa Waefeso 6:10 wote unasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na akaendelea kusema mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za shetani. Mungu ametupatia silaha za kushinda shetani na akatuambia tuwe tayari. Na siku ya leo nataka tuendelee kujifunza huyu shetani ambao ni adui anafanya kazi kwa njia gani, na zile silaha ambazo Mungu mwenyewe ametupatia ni zipi na jinsi ya kuzitumia. Na pale tumesoma, mnakumbuka, nataka nifunze kitu kikuu kwanza. Ikiwa umeamini Yesu, unapigana na yule ambao si mwanadamu. Hatupigana na mwanadamu, tunapigana na mapepo wabaya na shetani mwenyewe.
Na malaika wote ambao ni waovu. Kwa hivyo kitu ya kwanza tukumbuke, vita yetu si juu ya wanadamu. Iko pale hiyo Waefeso 6 huo mstari ya 12 unasema hiki, 12, kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu. Hatupigani na mwanadamu. Na tukumbuke hata hiyo lugha pale inatumiwa kushindana, inaonyesha tuko katika kazi kuu, mieleka, tupingana na shetani. Na shetani yeye mwenyewe ndio nacho tupigana naye, lakini hatumuoni. Na hata ikiwa hatumuoni, yupo na anafanya kazi ya kupinga kazi ya Mungu na haswa wokovu watu wake. Kwa hivyo hata ikiwa haonekani, ako na nguvu. Ni kama vile watu wanauawa na corona na haionekani. Shetani ni mwerevu, anaweza kutudanganya. Kwa hivyo tujue hatupigani na wanadamu, lakini tukumbuke anatumia wanadamu kudhuru kazi ya Mungu. Ndio hatupigani na shetani tunapigana na wanadamu, lakini anatumia wanadamu ili alete dhambi kwetu na kuangamiza kazi ya Mungu, lakini hawezi. Unakumbuka shetani mwenyewe alianza kuharibu ndoa ya kwanza na kutomtii Mungu. Alikuja kwa Eva na Adamu kama mfano, kama nyoka. Anatumia vitu ili aangamize kazi ya Mungu. Alitumia kuwa kama nyoka. Na ukisoma Mwanzo 3 mstari ya kwanza unasema shetani yeye mwenyewe ni mwerevu kushinda wanyama wote. Hiyo ndio sababu shetani mwenyewe alitumia nyoka kutekeleza maovu na kaleta shida katika ulimwengu huu kwa dhambi. Hiyo ndio Mwanzo 3 mstari ya kwanza nasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Yeye akaja sasa akamdanganya Eva. Nasema anatumia watu. Kwa hivyo lazima tujihadhari. Alitumia watu. Na tuseme kuna watu ambao wanaonekana kama waeneza injili ya Yesu, lakini wao ni waongo. Si kama unajua watu ambao wanajiita mashahidi wa Jehova, ukiwachunguza yale wanafunza hayaambatani na Biblia, wanafunza uongo. Shetani anatumia watu kama hao na wengine ambao hata makanisani ambao watu wamemjua Yesu, shetani ameondoa neno la Mungu kanisani na kuleta sarakasi. Iko shetani anafanya namna hiyo, ni mwerevu. Kwa hivyo tuongozwe na Biblia wakati wote maishani mwetu na kuabudu kwetu, tusimpatie nafasi shetani, kwa sababu yeye ni adui wetu, hatumuoni na anatumia watu. Mnakumbuka wakati mmoja Yesu mwenyewe alijifunulia kwa wanafunzi wake akawaambia, mimi nitaenda Yerusalemu kuuawa na siku ya tatu nitafufuka. Akawaambia wanafunzi wake, lakini hawakushika vizuri, wakashika atauawa. Petro aliposikia Yesu akisema atauawa, akamchukua Yesu akamkemea, huwezi kufa. Na kwa sababu Petro alikuwa anamzuia Yesu kufanya yale alituma kufanya, Yesu mwenyewe akamkemea, akamuita Petro shetani, kwa sababu anapinga kazi ya Mungu, hata ikiwa ni kufa Kristo kwa Kristo. Hiyo ndio ilikuwa ni njia ya kuokoa watu wake. Angalia Mathayo 16, naonyesha shetani alitumia hata Petro mwenyewe apinge Yesu kwenda msalabani kinyume na Mungu. Ndio nasema anatumia watu, haswa marafiki zetu. Angalia Mathayo 16 mstari wa 22, lakini nataka mstari wa 23. Pale Petro mwenyewe alikemewa na Yesu. Angalia pale alikuwa anapinga kazi ya Mungu. Hiyo Mathayo 16 mstari wa 22, tuanzie mstari wa 2, tuanzie 21. Mathayo 16:21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaelezea wanafunzi wake kwamba hana budi kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa mikono ya wazee wakuu na makuhani na walimu wa sheria, na kwamba itampasa auawe Na siku ya tatu atafufuka. Anasema ukweli kazi ambayo alikuja kufanya. Angalia Petro anapinga. 22. Petro akamchukua kando akaanza kumkemea akisema, Mungu apishie hayo mbali, jambo hili kamwe halitakupata. Anamwambia kinyume. Angalia vile Yesu alimwambia 23. Lakini Yesu akageuka na kumwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, wewe ni kikwazo kwangu, moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Yesu akasema yule ambaye alikuwa anampinga asiende msalabani ni shetani. Na niseme wale ambao wanaahidi wewe ukiwa umeokolewa hautapata taabu, huo ni mwongo, kwa sababu maisha ya Kristo kama tumeona kama ni askari tutakuwa na mateso mengi. Na wale ambao wanasema huendi kanisani mwangu ukijifunza hiki hautakuwa na shida, wewe ni mtoto wa mfalme. Hapana, huo ni upuuzi. Hiyo ni mafunzo ya shetani, kama Petro alikuwa hataki Yesu aende msalabani. Kwa hiyo lazima tujue, na ikiwa kuna kitu Mungu mwenyewe aliahidi, Yesu mwenyewe aliahidia wafuasi wake ni mateso, dhiki. Tukijua yale, hatutakuwa tunafikiria tukiteseka, hiyo ni dhambi tumefanya, inaweza kuwa, lakini Yesu mwenyewe alituahidia. Angalia Yohana 16, nataka mstari ya 33 tunajifunza ikiwa kuna kitu kimoja Yesu aliwaahidia wafuasi wake ni dhiki. Angalia pale Yohana 16, nataka mstari wa hiyo 33, anasema hiki. Sasa wanafunzi, unajua wakati Yesu alikuwa anaondoka, wanafunzi wake walikuwa sasa wanafikiria wataacha kama yatima, lakini akawaambia, niamini mimi nitakuwa na nyinyi, nitamtumia mwingine. Angalia, akawaambia hivi, hiyo Yohana 16 mpaka 33, nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Ulimwenguni mtapata dhiki, tabu, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo ni lazima tukumbuke katika ulimwengu huu hata shetani atatuletea majaribio mengi, tutapitia shida mingi, lakini tukumbuke katika Kristo Mungu mwenyewe atupatia silaha. Kama tutaangalia kitu cha kwanza tukumbuke ni hiki: sisi kama askari wa Yesu ambao tumeamini Yesu, hatupigani na mwanadamu, tunapigana na yule ambao anatumia watu na vitu aangamize kazi ya Mungu, lakini ameshindwa. Na kitu cha pili, yule adui yetu ni roho mchafu, shetani mwenyewe, na anatumia hata malaika wake wachafu, daimoni. Au Waefeso 6, hata tumalizie huo mlango wa 6, huo mstari wa 12 ndio naelezea yale. Kwanza tunasema sasa tujifunza, yule tunapigana yeye ni roho mchafu, shetani mwenyewe akitumia wale ambao ni malaika wachafu, daimoni. Angalia hiyo Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali ni dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio adui wetu, na ni mrefu. Sasa tukumbuke Yesu mwenyewe alipotuokoa alisema anatuondoa kutoka katika utumwa wa shetani, kwa hivyo hatuko katika utawala wake, lakini yeye hatuachi. Ni kama ukiendesha gari, umbwa anaanza kuuma tairi ya magari, na nafikiri anakushinda. Sasa shetani ameshinda, lakini hawezi kutuacha. Tukumbuke kitu cha kwanza, Mungu mwenyewe, kile Mungu mwenyewe ameweka ndani yetu, Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yetu, yeye ni mkuu kushinda shetani ambao ako nje yetu. Ujue yale umepatiwa Roho Mtakatifu, hata ikiwa shetani atakuja, kwanza ndani yako, yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kushinda wale ambao wako nje. Shetani Na wale ambao ni malaika zake. Angalia Yohana wa kwanza, nataka Yohana wa kwanza hiyo mlango wa 5. No, Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4 iko pale inaonyesha ijapokuwa shetani ako na nguvu, lakini kile Mungu aweka ndani yetu ni nguvu ambazo zinaweza kumshinda. Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari ya 4. Watoto wadogo, nyinyi mmetokana na Mungu, nanyi mmeshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Shetani ako katika ulimwengu, lakini Roho Mtakatifu Mungu Baba akutupatia yeye, shetani hawezi kutushinda. Na pia tukumbuke shetani mwenyewe anatawala katika ulimwengu huu, lakini si atawali kikamilifu, lakini ako ni mamlaka ya wale ambao hawajaokoka. Ulimwengu huu uko chini ya shetani kwa wale ambao hawamwamini Yesu. Hata hiyo mlango huyo Yohana wa kwanza mlango wa kwanza Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari ya 19 unatufunza ulimwengu huu umetawalwa na yule mwovu, ijapokuwa sisi wa Kristo atawali na yeye, lakini tujihadhari, ako na nguvu. Tuanzie 18 lakini nataka 19 tuonyesha ulimwengu mzima umetawala, wala ambao hamjui Yesu, mienendo yao wako katika utawala wa shetani. Hiyo anasema na anaongoza hata mambo yao. Yohana wa kwanza 5:18. Tunajua ya kuwa yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hawezi kumdhuru. Ule mwovu unajilinda kupitia na ile silaha unajua. 19. Sisi tunajua kuwa tu watoto wa Mungu na ya kwamba ulimwengu wote uko chini ya utawala ya yule mwovu. Hiyo ndio ulimwengu mzima. Leo nielezee kitu kidogo, kitu hapa. Shetani, hatusemi shetani anatawala ulimwengu wote, lakini shetani mwenyewe anatawala wale ambao wako katika dhambi hawajaokolewa. Hiyo ndio anasema hapa. Na sisi ambao ametuokoa tujue katika ulimwengu huu shetani anatawala. Hiyo ndio sababu ukiangalia mambo ya ulimwengu huu, hata siasa, elimu na mambo mengi ya maendeleo hayazingatii mambo ya Mungu, kwa sababu watu wengi hawajui Mungu. Kama vile watu wanajua Mungu, wakimjua Yesu wanaondolewa kutoka utawala wa shetani. Ulimwengu huu haumjui Yesu, kwa hivyo haumjui Mungu. Na unajua ulimwengu kila unafanya, ikiwa ulimwengu umeshindwa na jambo dhambi fulani, wanaifanya iwe halali. Hiyo ndio njia ulimwengu unafanya. Kwa mfano, tunajua kuna shida nyingi wasichana kupata mimba mapema. Iko si kweli? Watu wengi wanafanya mimba. Na badala serikali kutafuta njia nyingine, mswada unapeleka mbunge sasa kutoa mimba. Ikiwa umepata mimba, kutoa ni halali serikali. Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu nchi yetu na serikali yetu haijapitia huo mswada wa kuua watoto ambao hawajazaliwa huko Amerika na kwingine, kwa sababu dhambi wameshindwa, wanasema hiyo dhambi hiyo sasa ni kitu ambacho ni kawaida. Hiyo ni dhambi kuu. Hiyo ndio nasema ulimwengu umetawala na yule mwovu, hauzingatii mambo ambayo ni ya kimungu. Yuko pale, mengi yanafanyika. Hata nafikiri haya mambo yako hapa kidogo. Kuna nchi nyingi ambao hata kanisani watu wawili wakiwa ni wanaume wanaoana, inakuwa ni halali hata kanisani. Hayo makanisa ni makanisa potofu. Shetani anatawala kule hiyo makanisa, kwa sababu Biblia Mungu amesema mwanaume na mwanamke waoane. Hata wanawake wanafanywa ndoa, wanawake wawili. Sasa tunaenda wapi? Nataka kukumbuke mambo hayawi mazuri tukiendelea.
Unajua wakati unaishi, wakati mtu anaendelea, mambo yanakuwa maovu zaidi. Hiyo ni lazima sisi ambao tunamjua Yesu ametuokoa neema zake, tujikakamue tusije tukaingia katika mtego ya shetani. Hiyo ndio nasema, kwa sababu ulimwengu wote, mambo ya elimu, siasa, vitu vyote, shetani anatawala. Hatusemi serikali na bunge hiyo ni mbaya, ni watu ambao wako pale. Unajua ukienda mahali ambapo tuseme umeenda katika kampuni ya Coca-Cola unataka kitu, alafu unakuta askari ambao ni mbaya, unaanza kusema kampuni ya serikali ya Coca-Cola ni mbaya, na ni mtu mmoja ulimkuta huko. Ndio nasema katika ulimwengu huu vile Mungu mwenyewe ameagiza, kama serikali, bunge na mambo hiyo si mbaya kama vitu ambavyo Mungu ametenga fanye kazi fulani kwa wananchi, lakini wale ambao wanakaa katika hiyo viti kwa sababu wako katika ufalme wa shetani, hiyo ndio inakuwa na sura mbaya. Na Wakristo, Yesu tunajua hakuna tumaini lingine isipokuwa wokovu. Hata watu wapindisha katiba mara 10, kwa sababu wengine watatafuta hiyo katiba ili hata na baraka ama wapate vitu katika hiyo vitu wanabadilisha. Lakini kumbuka sisi tunapigana yule roho mchafu, na yeye mwenyewe ni mrefu, yeye mwenyewe anatumia watu. Tumesema ya pili, tukasema yeye mwenyewe ako na nguvu, ni roho mchafu, lakini ndani yetu tumepata yule ambao ni mkuu kushinda yule nje, na ulimwengu wote ungali katika chini ya shetani, lakini hatawali kama Mungu. Mungu angali anatawala, shetani Mungu ni Mungu mwenyewe anaacha shetani aishi, ni Mungu anafanya yale. Hiyo ndio sababu anatupatia nguvu wale ambao tumeamini Yesu. Kwa hivyo tukumbuke Mungu anatupatia silaha, na hata kabla hatujaangalia hiyo silaha, Yesu mwenyewe alijaribiwa kama vile sisi tunajaribiwa, na yeye akashinda. Na Biblia inatuambia tuje kwa Yesu katika kiti cha rehema ili tupate nguvu ya kutusaidia siku ya majaribio. Yesu mwenyewe alijaribiwa, tuambiwa kwa sababu majaribio yamo yatakuja. Tuje kwa Yesu kiti chake cha rehema, hapo tupate nguvu, neema na rehema kutusaidia wakati wa majaribio. Angalia Warumi, Waebrania 4 mstari wa 15. Tunajifunza Yesu mwenyewe alishinda majaribio kwa niaba yetu, na anasema ikiwa unataka kushinda, kuja kwangu, utapata nafasi, nguvu za kusaidia usitende dhambi. Waebrania 4 tuanze mstari wa 15, tuambia na 14, lakini nataka 15 nasema hiki 14, Waebrania 4. Kwa kuwa tunaye kuhani mkuu kuliko wote ambaye ameingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu, basi na tushikamane sana kwa uthabiti na ule ukiri wa imani yetu. 15. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika udhaifu wetu, kwani yeye mwenyewe alijaribiwa kwa kila namna kama vile sisi tujaribiao, lakini yeye hakutenda dhambi. 16 sasa ndio ahadi. Basi na tukaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tumeamrishwa ikiwa tunataka ushindi, kwa sababu shetani yupo, tuje katika kiti cha Yesu. Tutapata nini? Tutapata rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hiyo ndio Waefeso 6, ukiangalia mstari wa 12, 13 unasema hiki, unasema hiyo hata silaha ambazo tunatumia zinatusaidia wakati wa majaribio. Iko pale.
Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja. Nanyi mkiisha kufanya yote simameni. Kwa hivyo shetani yupo, ako na nguvu zake. Lakini Mungu mwenyewe kupitia kwa Kristo, ukija kwa Yesu, kuna neema na rehema na kukusaidia na kutusaidia mimi nishinde shetani, kwa sababu silaha, hata silaha tutaangalia baadaye, lakini Mungu amefanya yote kupitia kwa Kristo. Na mnakumbuka shetani yeye mwenyewe hata ana werevu lakini ajui hawezi kushinda. Mnakumbuka wakati Yesu alibatizwa, kabla ya kuanza huduma, Roho Mtakatifu alimpeleka jangwani akajaribiwa na shetani. Ulikuwa ni mpangilio wa Mungu Yesu aende huko jangwani ajaribiwe na Ibilisi ili ashinde, na huo ushindi uwe wetu tukimwamini. Na Yesu alishinda kwa kujua neno. Shetani akisema hiki, Yesu alikuwa anasema neno nasema hiki. Neno ndio kitu ambacho kinaweza kutusaidia hata baadaye mwisho katika hii silaha. Neno la Mungu ndio upanga. Imeandikwa, lakini tukumbuke shetani mwenyewe alijaribu Yesu kumjaribu, lakini hakushinda kwa sababu Yesu mwenyewe ako na mamlaka ya juu ya yote, hata shetani ako chini yake. Na hata shetani anajua kusema imeandikwa, hata yeye anajua yale, ni mwerevu. Angalia Mathayo 4 mstari wa 4. Mnakumbuka Yesu alipokuwa jangwani akakaa akafunga siku 40. Siku 40 imefika akawa na njaa. Shetani alingojea mpaka Yesu asikie njaa. Shetani anaacha mpaka tuwe na hitaji fulani aje, tuwe warefu. Sasa akaja kwa Yesu wakati Yesu alikuwa na njaa, akamwambia, iwe ni Mungu, ikiwa ni Mungu fanya hiki. Sasa anafanya nini hapo? Yesu hawezi kukubali kuambiwa. Angalia Mathayo 4 mstari wa tuambiwa watatu. Tusome kwanza mpaka watatu wa 4. Kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kuingia nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Baada ya kufunga siku 40 mchana na usiku, hatimaye akaona njaa. Mjaribu akamjia na kumwambia, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Anamwamrisha. Shetani atakuamrisha, umekaa miaka mingi bila kuolewa, oa hata ikiwa hajaokoka. Hiyo ni kazi ya shetani. Angalia vile Yesu alisema mstari wa 4, alisema hiki. Lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Akampiga shetani na yale imeandikwa. Hata shetani akaanza kusema imeandikwa. Angalia mstari wa 6. Tuanzie 5. Shetani anajua imeandikwa, lakini ananukuu, anasema kitu ambacho si ukweli, ijapokuwa kiko katika Biblia. Anatafsiri vibaya. Angalia hiyo Mathayo 4:5. Ndipo Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu wa Yerusalemu na kumweka juu ya mnara mrefu mwembamba wa hekalu. Angalia 16. Akamwambia, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao watakuchukua mikononi mwao, ili usije ukajikwaa mguu wako kwa jiwe. Sasa namwambia jitupe, jitupe kwa sababu imeandikwa. Lakini hapo hakuwa kumeandikwa mtu ajitupe, hapana. Yesu akamwambia, huwezi kumjaribu Mungu, huwezi kufanya kitu ambacho unajua kwa kawaida akilingana na mambo ya kweli. Angalia vile Yesu alisema. 7. Yesu akamjibu, pia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Unajua hawezi kumjaribu Mungu. Kama Yesu angeruka huo mnara, aambiwa na shetani jitupe hata uonyeshe ni mwana wa Mungu. Kama Yesu angejitupa angeanguka. Lakini angejitupa kwa sababu anajua yeye ni mwanadamu, ni lazima afuate hata zile Mungu mwenyewe ameonyesha. Shetani ni mwerevu, hiyo nasema. Atakwambia imeandikwa. Unajua Biblia inasema mahali wawili wakikubaliana jambo, wakiomba Mungu atafanya.
Kijana anaweza kuja kuambia Biblia inasema tukijadiliana kitu wile Mungu atafanya, akutanganye uolewe. Hapana, shetani anajua maandiko, ndio anasema. Na shida yake anasema yale ambayo ni kinyume cha hiyo maandishi. Kwa hivyo kumbuka, siku ya leo, kitu muhimu umeifunza siku ya leo. Kitu ya kwanza, tuna yule ambao ni adui mkuu, shetani mwenyewe, na si mwanadamu, ijapokuwa anatumia wanadamu kuangamiza watu wa Mungu, lakini hawezi. Na kitu ya pili, yeye ni roho mchafu, anatawala ulimwengu wa roho kwa wale ambao hawajaokolewa. Lakini Yesu mwenyewe kwa kujaribiwa kwake alishinda shetani. Tuje kwake tupate nguvu za kufanya sisi tusitende dhambi. Na yeye mwenyewe alijaribiwa akatumia neno la Mungu kusema kumeandikwa. Tujue kitu ya tatu, ukienda nyumbani uwe mwalimu, mtoto mwanafunzi wa neno la Mungu kila wakati, isome Biblia. Kwa sababu ikisoma Biblia ni kama unajihami, unaipatia silaha, kwa sababu Yesu alitumia silaha kusema imeandikwa. Ikiwa hujui neno, watu watakuja kutanganye imeandikwa hiki na kile, na kwa sababu hujui utaangamia. Ikiwa hujaokoka uko katika hatari kuu, tayari umepotea, lakini unaweza kuja kwa mwanga, ukija kwa Yesu akufunue macho ya kiroho umjue. Na ikiwa umeokolewa, jifunze neno, kwa sababu kuna walimu wengi walaghai wa uongo. Kama vile tumesema Yesu, tumesema shetani anakuja kanisani kama malaika wa nuru, lakini yeye ni shetani, mafunzo yake si ya kweli. Na wakati mwingine anaguruma kama simba, anakutisha. Ukitenda dhambi anakuambia umepoteza wokovu. Tuko na adui mkuu, hiyo ndio nasema. Mungu atusaidie hata siku ya leo tuanze kutumia siku ya Jumapili yote kutafakari Biblia, tujue neno. Hiyo ndio njia ya kushinda shetani, hakuna njia nyingine. Tuombeni.